Bana, mbele yangu niko na afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally. Ahmed, Simba imetoka kucheza mchezo wake wa kwanza wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Asec Mimosa Ivory Coast, na hongera, amefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1.
Naam. Matatu.
Kwanza magoli 3-1.
Uchawi hautakusaidia. Uchawi hautakusaidia, ni matatu kaka.
Wewe uchawi utanisaidia.
Hautakusaidia.
Kwa hiyo umepokeaje ushindi huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Tuzungumze na nchi ose sisi tumeshinda leo. Tuzungumze. Au sio bana eh? Tuzungumze. Sisi tumeshinda leo. Tuzungumze. Timu ni moja tu nchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Tunasema kwamba tuliutafuta, tuliuomba na Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho tunastahili. Jitihada zetu zimetupa kile ambacho tumestahili kwa siku ya leo. Kwa upekee kabisa tunawashukuru wachezaji wa klabu ya Simba kwa kutambua thamani ya klabu ya Simba, kwa kutambua ukubwa wa klabu ya Simba, lakini kwa kutambua thamani ya michuano hii na hatimaye wameweza kupambana na kupata ushindi. Tunasema asanteni sana majemedari wetu, lakini hongereni sana, mmetuheshimisha mjini. Lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa klabu ya Simba, wameacha kila kitu chao, wameacha shughuli zao na wameamua kuja uwanjani kuja kuishangilia timu yao. Haya ndiyo mapenzi ambayo kila siku tunaalilia kwa mashabiki. Tuseme tena asanteni sana mashabiki wa Simba, mmetimiza wajibu wenu, mmefanya kile ambacho uongozi tulikuwa tunakihitaji kuja uwanjani. Tunasema asanteni, asanteni sana. Hii ndio kwanza mechi ya kwanza, bado kuna mechi nyingine tano mbele. Ni wajibu wetu ama kile ambacho tunakitafuta ni kushinda takriban kila mchezo ili tuvuke hatua hii, twende hatua ya robo finali. Simba inaposhiriki michuano kama hii ya mikubwa Afrika, tunawaza zaidi robo finali, nusu finali kwenda mbele, wala sio hatua ya makundi. Hatua ya makundi Simba imeshapita, ni kawaida yetu kushiriki. Mwaka wa tatu huu tunashiriki, basi na mashaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni ushindi muhimu kwetu na kuweka sawa sawa katika mechi zote za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ni mnyama Simba pekee ndo ameshinda mabao matatu, mabao mengi kuliko timu nyingine yote. Mazembe akacheza hii leo tena nyumbani kapata moja, wengine hivyo hivyo suluhu, lakini mnyama Simba kamtandika mtu goli tatu, sio kazi bure. Wanatamani kusema Asec Mimosa ni vibonde, lakini wanakumbuka hii ni group stage, hakuna kibonde. Kila anayemuona kwenye hatua hii ni mkubwa, lakini leo mkubwa amekutana na zahma kubwa 3-1, maridadi sana. Lakini kwa kukumbusha tu ni kwamba leo pia tumepata penati. Hii nchi ina maafisa wa takwimu wawili ambao kazi yao ni kutuhesabia Simba penati ambazo tunapata. Waongeze katika rekodi zao hii leo tumepata penati nyingine na Mwamba Shomari Kapombe kapiga bonge la mti goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi wanayo mwaka huu, kazi kubwa wanayo mwaka huu, na yani isingewezekana sisi tucheze na Asec Mimosa alafu tuwaache. Yani sisi tuna allergy na zile jezi ambazo wamevaa. Kwa hiyo wakivaa zile jezi lazima tukufunge, sababu huwa tunakuhisi kama ni mtu fulani hivi ambayo tunakutamanigi. Kwa hiyo jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu. Kwa hiyo waendelee kupeana ushauri, sijui wasinywe nini, wasifanye nini. Hii ndio Simba Sports Club. Hata upeleke mechi binguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu. We are Simba, tutamnyoa kila mtu, na ndo kwanza.
Ahmed, leo wachezaji wa Simba wamepiga mpira mwingi sana na wameonekana wamejituma. Hata goli liliposawazisha ilionekana ni timu ambayo inataka kitu, na hata pamoja ambapo walikuwa hawajapata magoli, lakini kuna nafasi zitengenezwa nyingi sana ambazo kwa bahati mbaya hazikuwa zimebadilika na kuwa magoli. Tukasikia kuna story kwamba rais wa heshima wa klabu alivyoenda kambini aliahidi milioni 30 kwa kila mchezaji. Ni kweli bonus walioahidiwa ndio imechangia labda ushindi huu?
Simba na wachezaji wenye quality bora sana kuliko timu yoyote Tanzania hii na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni swala la muda tu, kila siku nasema ni swala la muda tu. Simba ina wachezaji ambao wanajua thamani ya klabu, ni wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko klabu nyingine yoyote. Lakini kama haitoshi, tuanze tukio moja moja hii leo. Achana hiyo ahadi ya milioni 30. Mo anaweza akatoa hata bilioni 1 kwa kila mchezaji, wala sio tatizo. Tuanze na goli la Pape Sakho. Lile goli ukienda kuliuza kwenye soko la dunia la hisa, unapata fedha nyingi sana ambazo unalipa wachezaji wengi wa timu ile pale Mpaka maafisa wao wahamasishaji. Na ile tikitaka ambayo Sakho alibinuka, yule mshambuliaji wao ambaye anashangilia kama adonoa kuku, akipiga kama ile anavunja kichwa, mgongo pamoja na kiuno, lakini Pape Sakho amefanya hatari. Shomari Kapombe fantastic. Kulikuwa kuna mzigo mzito wa kubeba ile penati, lakini ameichukua na amefanya kazi yake. John Raphael Bocco Adebayo, captain fantastic. Watu walikuwa wanamkatia tamaa, huyu ndio John Bocco. Kuna wakati John Bocco anaonesha ukubwa wake. Umeona hii leo very clear chance mbili amezitengeneza. Mikimbio kama ile huwezi kuiona kwa mchezaji asiyejua boli, lakini John Bocco anakimbia pembeni, anaweka katikati, Banda anaweka.
Mwisho naweza kuambia wana Simba, mna mechi moja kabla ya kusafiri kwenda kuendelea michezo ya Kombe la Shirikisho Afrika. Unaweza kuambia wana Simba?
Yes, tuna mechi tarehe 16 Jumatano dhidi ya Ruvu Shooting, na uzuri Masaburi alikuwepo hapa, kwa hiyo ameuona mziki wetu. Ana cha kuambia vijana wake kule akirudi Mabatini. Tarehe 16 ni mechi ya kurefresh kidogo kwa ajili ya kurejesha mwili sawa. Na wakati huo sasa tukijiandaa na mechi inayofuata tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie. Huko ndiko ambako Simba tuna enjoy kucheza na kwenda Niger, kutoka Niger na kwenda Morocco na RS Berkane. Tarejea hapa tukiwa na alama zetu zisizopungua 7 kwenye mechi tatu za mwanzo.
Hongera sana.
Asante sana, tusingeweza kuangusha wana Afrika Mashariki. Hii leo tulikuwa tunawakilisha nchi tano hapa. Kwa hiyo Simba Sports huwezi kupewa mzigo wa nchi tano, Uganda, Burundi, alafu ukawaangusha wana Afrika Mashariki, ukaiangusha CECAFA. Kwa hiyo tumeipigania CECAFA, tumeipigania nchi. Kila mtu ajivunie, kununa ni kujiumiza tu mwenyewe.